Wizara ya Uchukuzi yatarajia kuifunga barabara ya kuelekea Kayenze kupitia uwanja wa ndege jijini Mwanza ili kupisha upanuzi wa uwanja huo. Mataifa ya kanda ya Euro barani Ulaya yachukua hatua kuimarisha umoja wao katika nyanza za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Na katika michezo, ukosefu makini wa makala wa soka unachangia matatizo ya usajili nchini. Na michuano ya mpira wa mikono ya ubingwa wa Ulaya 2012 kwa wanawake yaingia nusu fainali. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Wizara ya Uchukuzi imesema itaifunga barabara ya kuelekea Kayenze kupitia uwanja wa ndege jijini Mwanza ili kupisha upanuzi wa uwanja huo. Kauli hiyo imekuja kutokana na kushindwa kutengenezwa kwa njia mbadala kuelekea Kayenze na halmashauri ya jiji la Mwanza na wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Mwanza. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Ni kwa miaka kadhaa kunaendelea kuwepo kwa wimbo wa uboreshaji na upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza bila mafanikio yoyote. Katika kikao cha bodi ya barabara mkoa wa Mwanza, mbunge wa jimbo la Buchosa na naibu waziri wa uchukuzi Mheshimiwa Charles Tizeba anatoa kauli hiyo huku akizitupia lawama TANROADS na halmashauri ya jiji la Mwanza. Anabainisha kuwa tangu mwezi Juni mkandarasi yupo tayari eneo la kiwanja hicho, lakini ameshindwa kuanza kazi kutokana na barabara hiyo kuendelea kutumika.
Advance amelipwa yote bilioni 14. Kwa hivyo anatakiwa kimsingi kuanza. Lakini sasa ataanzaje kabla hatujamfunga ile barabara na kumkabidhi site? Ukimuuliza mkurugenzi wa jiji yuko pale, anasema shughuli hiyo ya TANROADS ya ile barabara ya kupita kule makao makuu ya wilaya ya Ilemela. Ukimuuliza meneja mkoa wa TANROADS anasema yeye kule hiyo sio barabara ya kwake, halmashauri ya jiji.
Meneja TANROADS mkoa wa Mwanza Mhandisi Leonard Kadashi anasema mkurugenzi wa viwanja vya ndege nchini ndiyo tatizo katika utekelezaji wa ujenzi huo.
Tulishafanya na uthamini kwa kushirikiana na watu wa jiji kwamba ni gharama gani basi kama hela itapatikana aidha kutoka TAMISEMI au kutoka serikali kuu ili tuweze kuwafidia wananchi waweze kutoka pale. Lakini kwa kweli hatuna feedback kutoka kwa mkurugenzi wa viwanja vya ndege kama alivyoagizwa na Chief Executive.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Evarist Ndikilo anasema ni lazima uwanja huo ujengwe, kwani TANROADS ndio wenye majukumu ya kujenga barabara mbadala.
Kupitia kikao hiki cha bodi ya barabara, sisi tutaandika barua leo, tutaipeleka kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya